Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa khatamal mursalin wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu. Karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, na kuanzia sasa utakuwa nami Alhaj Imam Shaabani Mponda, na leo tutazungumzia ndoto za nyoka mweusi. Ndoto za nyoka mweusi. Ndugu yangu mtazamaji, ukimuota nyoka mweusi ni ishara ya kuzungukwa na shari, chuki na uadui katika maisha yako. Ukimuota nyoka mweusi maana yake wewe umezungukwa na shari, umezungukwa na chuki na umezungukwa na uadui. Ukimuota nyoka mweusi mkubwa, ukimuota nyoka mweusi mkubwa ni ishara ya kufanyiwa uadui na watu wa nyumbani kwako. Yaani kuna watu wa nyumbani kwako watakufanyia uadui. Ama ukimuota nyoka mweusi mdogo, nyoka mweusi mdogo, basi chukua tahadhar, mbele yako kuna adui anakufuatilia akudhuru. Yaani kuna adui anakunyemelea, anakufuatilia na nia yake anataka akudhuru. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ukiota unakula nyama ya nyoka mweusi, maana yake umelishwa uchawi, maana yake umelishwa sihiru. Tayib, ukiota unakula nyama ya nyoka wa rangi nyeusi, maana yake umelishwa uchawi. Ama ukiota unamuua nyoka mweusi, ni ishara ya kheri hiyo. Ukiota unamuua nyoka mweusi, hiyo ni ishara ya kheri. Kwa hivyo ukiamka sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana swali hata na rakaa mbili za kumshukuru Allah alhaqu subhanahu wa ta'ala. Ama ukiota umeng'atwa na nyoka mweusi, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, hiyo ni ishara ya kushindwa mbele ya adui yako, na huenda adui yako atashinda mbele yako. Yani ukiota wewe umeng'atwa na nyoka mweusi wa rangi nyeusi, ni ishara ya kushindwa mbele ya adui yako, na huenda adui yako atashinda. Naam. Ama ukimuota nyoka mweusi anaingia shimoni na kutoka, yani umelala ukaota usingizini kuna nyoka mweusi anaingia shimoni anatoka, anaingia shimoni na kutoka, basi huyo ni shetani, nia yake akutie huzuni. Kwa hivyo ukiamka sema a'udhu billahi minash shaitani wama raaitu, a'udhu billahi minash shaitani wama raaitu. Alafu badilisha ubavu uliolalia. Kama ulilalia ubavu wa kulia, badilisha, lalia ubavu wa kushoto. Alafu tema vimate upande wako wa kushoto mara tatu. Unapuliza lakini unatema na vijimatemate kidogo mara tatu. Ndugu yangu mtazamaji, kama umeoa au kuolewa, kama ni msichana ukamuota nyoka mweusi yupo kitandani, ni ishara ya kutokea ugomvi baina yenu. Ni ishara ya kutokea ugomvi baina yenu, yani baina ya mke na mume mtagombana. Naam. Ama ukiwaota nyoka weusi wengi, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, ukiwaota nyoka weusi wengi, hiyo ni ishara ya kufanyiwa uadui na watu wa karibu yako kama mke au watoto. Allah katika Suratu Taghabun aya ya 14 ambayo ni sura ya 64 aya 14 anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun. Mwenyezi Mungu anasema baadhi ya wake zenu na watoto zenu ni maadui. Kwa hivyo ukiota nyoka weusi wengi ni ishara ya kwamba utafanyiwa uadui na watu wa karibu yako. Hata mke wako anaweza akakufanyia uadui au watoto zako wakakufanyia uadui. Mjamzito ukimuota nyoka mweusi ni ishara ya kujifungua mtoto wa kiume. Mjamzito yoyote, mwanamke mjamzito akimuota nyoka mweusi ni ishara ya kujifungua mtoto wa kiume. Mwisho, ndugu zangu watazamaji, mfanya biashara ukimuota nyoka mweusi ni ishara ya biashara zako kuharibika. Yani zitaharibika biashara zako. Kama wewe ni mfanya biashara mkubwa ukamuota nyoka mweusi ni ishara ya kwamba biashara zako zitaharibika. Kwa hivyo fanya dua ya kinga, fanya dua, watafute wataalam, watafute mashekhe, maustadhi wakusaidie kwa dua za kinga. Wallahu ta'ala a'la wa